A school play, a bold message, and a government that couldn't handle the truth. This isn't just drama, it's real life. It's about students, censorship, and a country afraid of its youth. The Girls' High School was set to perform Echoes of War, a play written by former Senator Cleophas Malala. It wasn't just another script. It was a mirror. A mirror showing Kenya's wounded system, digital chaos, and a generation stuck between hope and survival.
Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you. Alienda kwenu siku sita. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention a road and he will go, "Hey, hey, hey, hey." Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir.
But instead of applause, they got disqualification. Then police. Then tear gas. Here's what went down. Echoes of War talks about a nation recovering from conflict driven by Gen Z. It questions power, corruption, and the digital battlefield of modern governance. The play got disqualified. A judge overturned that, but chaos followed. April 9th, Malala shows up in Nakuru for the performance. Blocked. No court order. Journalists get tear gassed. Students refuse to perform. They sing the national anthem, then leave in tears. 15 students allegedly go missing temporarily. Government silent. Malala speaks out.
Imefika mahali Kenya mnani arrest because naandika play. Marubu. Nakuja na polisi 50. Nimefanya makosa gani? Nimefanya makosa gani kuandika? You are arresting me because of writing a play. Writing a play. What offense have I committed? The life. What mistake have I committed? Tell me, Marubu. When DCIO? Niambie. DCIO mnatumika ku arrest mtu ameandika play. Eh? Ama nimefanya makosa gani?
This wasn't just a play. It was protest. It was poetry in defiance. But let's be real for a second. Cleophas Malala isn't some saint. He was recently deep in business with the same system he's now challenging. He stood by Ruto, rode the wave, ate with the boys.
Amesimama na sisi vilivyo, na sisi tunamwombea mema na tunamshukuru, na tunamshukuru not even because of the support but the mentorship he has given to me as a person. I think nashukuru sana Mheshimiwa William Ruto, nashukuru sana party leader wangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa kusimama na sisi, kwa kutembea na sisi kwa vitongoji kutafuta kura. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, you have a special place in my heart. Asante sana Mheshimiwa Masika Wetangula, nashukuru kabisa kwa kusimama na timu yetu kwa campaigns na kwa rasilimali na kuhakikisha kwamba tumeibuka ushindi. Ile tunaomba tu ni kwamba Wakenya wajifunze kukubali matokeo.
But guess what? Let bygones be bygones. Because truth is truth, no matter who speaks it. And if Ruto wants to silence schoolgirls over a play, then let him go ahead and shoot his own foot. Because that kind of leadership, it always crumbles. These were schoolgirls, tired, intimidated, tearful, singing the national anthem not as a formality, but as a final stand. This is the power of youth. When your truth is too loud, they try to shut you down. But the message was already heard. Across Kenya, across the diaspora.
You are our heroes. Yes. Heroes. Our heroes.
This moment is about expression, about the line between discipline and dictatorship, about whether Kenya is raising free thinkers or quiet followers. Because if students can't speak truth in a drama festival, then where can we speak it? To the girls, you were silenced, but you were seen. Your voices echo louder than ever. Speak, write, resist. This is your time, your moment, your movement.
Officials, sababu drama officials walihakikisha kwamba play hii imeperformiwa kutoka sub county. And I want to thank the drama committee for ensuring that these girls have been given the right platform. Mtu ambaye ako na shida na huu mchezo ni William Samoei Ruto. And we must call him out, we must call out Mr. President. Sababu huyu ni jamaa ambaye anaogopa kuambia ukweli. Na mchezo huu, rais, ni mchezo ambao utakusaidia wewe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni mchezo ambao unakufundisha jinsi vile ya kufanya kazi. Ni mchezo ambao unakuambia yale matakwa ambayo wananchi wa Kenya wanataka. Mchezo huu unaangazia masuala ya vijana ambao wanaitwa almaarufu Gen Z, ambao wanataka nchi yao iwe na universal healthcare ambayo inafanya kazi, sio SHA ambayo wanafunzi wengi wanaenda kwenye hospitali wanapata SHA haifanyi kazi, wanakufa, wanaregeshwa manyumbani zao kama ni maiti. Hawa wasichana wa Butere Girls wanakuambia wewe rais kwamba hiyo SHA ni lazima itafanya kazi, upende usipende. Jambo la pili, hawa wanafunzi wanakuelekeza kwamba wanaelekeza good governance free of corruption. Wanasema kwamba hawataki mambo ya ufisadi Kenya hii. Kama watu wako hawezi kuambia, basi wanafunzi wa Butere walikuwa wamekuja leo kukuambia they want a country that has got good governance and that is free from corruption. Jambo la tatu, hawa wanafunzi wanataka ile education system yao iwe education system ambayo inawasaidia. Umeona tuko na shida mingi ya CBC, tuko na shida mingi ya university funding model. Mchezo huo unaangazia Gen Z ambao wanasema kwamba wangependa rais uangazie masuala yao ya masomo. So shida iko wapi bwana rais? Mpaka unapiga watoto na tear gas? Jana mlitumia live bullets kwa sababu wamefanya mchezo wa kuigiza, na mchezo huu hawajataja jina lolote. Mchezo huu umewekwa katika setting, fictional setting kule Middle East ambayo inaitwa the Royal Velvet Emirates. Sasa wewe Ruto ulikuwa rais wa Royal Velvet Emirates siku gani? Hawa watoto hawaongei directly juu yako, wametumia majazi, jina za majazi, symbolism, idioms, metaphors. Wanajienjoy tu wakicheza kwenye mchezo. Kama watoto wanakuogopesha hivi, sasa je, sisi tukikuandama 2027 si utaua kila mtu katika nchi hii? So I want to call the international community to step in.
BMN Global. Real talk, real people, real stories. Siasa Kwanza. Like, share, subscribe. Let's stay loud.